Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake Aziz Ki. Siku ya jana video mbalimbali ziliweza kupostiwa Hamisa Mobetto akiwa na mwanaume wake Aziz Ki huko Dubenga Dubai, na hapa walikuwa wakienjoy na kufurahi kwa mara ya kwanza kabisa video za pamoja wakiwa batani, wakiwa sehemu fulani wanaenjoy maisha, zimeweza kupostiwa. Unajua watu walikuwaga hawaamini kwamba Hamisa na Aziz Ki wana date Yani hadi siku ya jana watu ndo walianza kuamini kwamba kumbe bwana ni kweli ambalo linasemwa kwamba hawa watu wana date ni kweli kabisa. Mapenzi yao kidogo yamekuwa ni private sana, sio ya mitandaoni. So nadhani sasa hivi kidogo kidogo ameanza kurejea mitandaoni, au sio? Sasa baada ya kuwa hizi video zimepostiwa, akaja akasema tutafuteni pesa jamani. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Tutafuteni pesa jamani. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Yakasema kwamba ise, yule demu sijui ana hali gani. Anamzungumzia nani huyo? Anamzungumzia nadhani Vanessa. Kwa sababu kwamba huyu binti malipo yake ni hapa hapa duniani. Anapenda sana kuharibu mahusiano ya watu jamani. Anasema aliingilia mahusiano ya Zari na Mondi tena na huku pia anasema kwamba na anajua kabisa kuwa Azizi ana msichana wake. Du. Au akaja akasema ila Hamisa bwana angeweka personal life yake kando na mitandao. Huyu akaja akasema pia kwamba kabisa maana haivutii. Akasema pia kwamba aliyeposti ni Aziz Ki na sio Hamisa. Hata Hamisa naye kaposti. Akasema pia kwamba ndio niliona kweli penzi limenoga. Kwa sababu kwamba kabisa yani maana hata Rick Ross ilikuwaga hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku chali. Kwa sababu kwamba yule ilikuwa kazi, nahisi hata huyu kuna kazi wanafanya, ngojeni tuone. Akasema kwamba hebu acheni ujinga, kazi ipi hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba yani unaona kabisa dada alichokifata hapo kwamba yani unaona kabisa dada alichokifata hapo ni baada ya kuona biashara yake ya madera hailipi. Haya bwana. Huyu akaja akasema acha kuhakikisha kitu ambacho huna uhakika nacho. Kama akafata pesa za madela au chochote muache, anazingatia furaha ya moyo wake. Hayo mengine hata wewe hizo pesa unazitaka. Huyu akasema pia kwamba hakuna furaha hapo. Anasema kwamba ameandika by the way hapo matusi. Kwa sababu kwamba huwezi kujua mchawi kama wewe si mchawi. Sasa hicho kwamba sasa hicho unachokisema ushawahi kukifanya, unakijua. Kwa hivyo kaa kwa kutulia, mnahakikisha vitu utasema mna uhakika navyo, basi sawa, ila itakuwa na wewe ndo kazi zako hizo. Huyu akaja akasema kwamba kosa lake nini? Kwa hiyo asiwe na bwana ama? Akasema kwamba mwacheni bwana, mbona mnampangia cha kufanya ise? Kwa sababu kwamba masuala ya muda Azizi atarudi kwa mama watoto wake. Anasema kwamba ni swala la muda tu, Azizi atarudi kwa mama watoto wake. Akasema kwamba kabisa. Akasema kwamba Azizi ana mama watoto wawili atarudi, kwamba Azizi ana mama watoto wawili atarudi kwa yupi? Huyu akaja akasema pia kwamba ingekuwa hivyo kusingekuwepo na single mother huku straight I say. Akasema pia kwamba kwani kwao pia si ana mtoto na kwao atarudi wapi? Akasema kwamba hivi ni mimi tu ndo nina wivu au uchawi, yani sifurahiagi kabisa hili swala. Huyu akaja akasema kwamba timu Mobetto mpo, yani hatucheki na kima wowote. Huyu akaja akasema kwamba mpo makini sana na kazi yenu walai. Anasema kwamba yani mtu asikatize mbele yenu. Anasema kwamba mna eti mnamshambulia vya kutosha.
Yakasema kwamba natamani kusema ni tangazo, lakini kwa hayo mabusu aisee, hilo sio tangazo. Huyu akaja akasema ni tangazo, iko kitu wanashuti. Huyu akasema kwamba pole, watu wako kwenye huba, wewe unasema tangazo. Yakasema pia kwamba mamae Hamisa Mobetto, shikamoo dada. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba laana unawapa hadi wanao aisee, my dear, hata kama ni kutafuta ugali sio kihivo. Huyu akaja akasema du, mtihani sana, kwa sababu kwamba huku mtaani wako wengi tena zaidi yake, sema hawajulikani tu, mwacheni mdada watu, kwa sababu kwamba ndio maana siku hizi Yanga inafungwa fungwa ovyo. Huyu akaja akasema kwamba na Simba au. Huyu akaja sasa pia kwamba ila hata Hamisa jamani, ana moyo. Yakasema kwamba unataka kusema nini mai wangu? Huyu akasema pia kwamba ila wadada tunavumilia mengi, hebu angalia Aziz Ki anasema kwamba hela ni ngumu sana jamani. Anasema kwamba alafu uzurumu Hamisa lazima akuloge. Huyu akasema kwamba acha kumkashifu mtu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba udugu endelea kuchagua. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mnafiki kama wewe Juma Lokole, alafu Juma hatomposti. Yakasema kwamba kikubwa watu zalie dogo wa kupiga mpira kama Aziz Ki, full stop. Huyu akaja akasema kwamba dada anajua kuchezea hela za wanaume huyo du. Yakasema pia kwamba kumeanza kuchangamka jamani, hii ni tamthilia kama vile ya Jua Kali, sio maisha halisi wanayoishi kwamba sio maisha halisi wanayoishi Diamond Platnumz ikasema. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.